Za wakati huu, karibu tena katika chaneli hii. Siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kufanya animation ya picha kama hiyo uliyoiona hapo. Tutakwenda kutumia programu mbili ambayo ni Adobe Photoshop na Adobe Premiere Pro. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kwenye Adobe Photoshop. Tunakwenda ku open picha yetu ambayo tutaitumia kwenye hii animation. Picha yetu tutatumia hii hapa, tutai open kama hivi ya, itafunguka kama hivi. Tutai unlock hii picha kama hivi, tutaweka okay. Baada ya hapo tutakwenda kwenye quick selection hapa, alafu moja kwa moja tutakwenda kwenye select subject hivi, ita select kama hivi. Baada ya kuselect tutakwenda kwenye select hapa, tutakwenda modify, tutakwenda smooth. Hapa kwenye smooth itakuwa ni 0, hakikisha umeweka 2, utaweka okay. Baada ya hapo utabonyeza kwenye keyboard yako Control J, itajikopi kama hivi. Unaona hapa layer imeongezeka, ambayo tunayo subject yetu kama hivi iliyokatwa, alafu tunayo background. Basi tutakwenda kuizima hii subject. Utashikilia control kwenye keyboard yako, utabonyeza haka kapicha kwenye kabox kapicha hii ya subject hivi, ili kutengeneza selection kama hii hapa. Utaigusa hii ya chini. Baada ya kuigusa hii ya chini, utakwenda tena selection, modify, hapa utakwenda expand. Hapa panakuaga na 0, utaweka 15, utaweka okay kama hivyo. Baada ya hapo utakwenda edit, utashuka hapa chini utaikuta fill, utaweka hivi, utaacha kila kitu kama kilivyo, utaweka okay. Baada ya muda utaona hapa hii subject itakuwa imeondoka. Utabonyeza Control D kwenye keyboard yako kuondoa selection. Baada ya hapo utaiwasha hii subject ya juu, alafu tutakwenda kuisave hii. Utabonyeza tu Control S kama hapa, utaandika kama hivyo, utaandika jina ambalo utalikumbuka iwe rahisi wakati wa kuichukua hii project kuipeleka kwenye Premiere Pro. Basi utasave kama hivi. Ikimaliza kusave, basi twende tuhamie kwenye Premiere Pro. Tunaingia kwenye Premiere Pro ambapo tuta input ile animation, ile picha yetu, ili file tutali input kama hivi. Hapa utabadilisha, utaweka individual layers kama hivi, utaweka okay. Itafunguka folder kama hivi, utali open ili folder, uta right click, alafu utashuka hapa new sequence from clip kama hivi, itakuja moja kwa moja hapa chini kama hivi. Utaichukua hii, tutaiweka hapa ya, tutakuwa na layer mbili kama hivi. Hizi tunahitaji kuzifanyia animation ambayo tutakwenda kwenye effect control kama hivi. Tutaanza na hii hapo, utaenda mwanzo kabisa mwa hii, utaweka keyframe kama hivi, alafu utaenda mwishoni kama hivi, utaandika hapa 110, 110 kama hivi. Alafu baada ya hapo utaigusa hii ya chini, utaweka pia keyframe, alafu utakwenda mwanzoni kabisa mwa hii, alafu tutaweka 110 kama hivi, kama hivi, 110 kama hivi. Animation yetu inakuwa kama hivi unavyoiona hapa. Basi tutakwenda hapa tuta input hizi particles kama hivi.
Hii hapa tutai double click, alafu tunahitaji kalea kadogo tu kama hivi. Hivi tunahitaji kadogo tu kama hivi. Utabonyeza C kwenye kibodi yako kama hivi, utakata. Utakwenda kwenye effect control hivi, utaiskeli hii kama hivi. Hapa kwenye normal utabadilisha, utaweka screen. Mwisho wa siku animation yetu itakuwa kama hivi. Basi asante sana kwa kufuatilia channel hii. Support yako ni ya muhimu sana kwenye channel hii. Usisahau kusubscribe ili kunisapoti zaidi. Nashukuru sana. Karibu tena kwenye vipindi vingine ambavyo vitaendelea.